Kesho asubuhi natakiwa niende nyumbani nikajiandae kwa ajili ya harusi ya Hansi.
Mama, kwani Ana na Hansi wanataka kufunga ndoa?
We mtoto mnafiki usiokuwa na haya wewe. Eh?
Kwani mimi ni mwanao mpaka uniulize hivyo? Au nalala kwako? Nalala kwako?
Mimi nadili na mwanangu tu sasa hivi zambe, basi nijue itakuwaje. Lakini wewe mwanao utajua mwenyewe kwa kumdekeza kwako. Na mambo ndo hayo unayaona.
Sawa. Na hene. Mie mbonde yangu macho.
Kabla hujafunga ndoa unapaswa ujue ni familia gani ambayo unakwenda kuingia.
Lakini mimi naenda kuishi na Hans, siishi na familia nzima.
Sawa Ana, lakini hapaswa ujue kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka mwanangu.
Nikikaa natamani muda urudi nyuma, nirekebishe nisilie tena tena. Oh, oh, oh.
Dunia imenizonga, mitihani imenishinda, tawakumwamini tena simjui.
Kuzaa sikupata, kumlea nilenyeka, amekuja kunitenda, inauma.
Utume tutoka watu wanauza watu, wapenza kwela kuna wanachojali kitu, wamepoteza imani.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, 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 maji.
Halo? We usiniambie. Saa ngapi? Wapi? Subiri. Subiri kwanza nakupigia, subiri.
Mwanangu ushampigia?
Hapana mama, nimeongea naye tangu jana usiku.
Hapana mwanangu, hebu mjulie hali hii asubuhi kwanza.
Mama usihofu, atakuja tu wala usijali.
Unajua nyinyi mnachukulia vitu wepesi wepesi wepesi. Usiku unajua ni mrefu. Tena ni mrefu sana. Anaweza akapatwa na chochote.
Mama, hamna cha kupatwa na nini wala nini. Na hata kama akipatwa na tatizo, tutaambiwa tu, na kama yeye hawezi kutuambia, tutajulishwa. Wala usijali.
Haya, ngoja nisubiri.
Yaani mama, nikwambie kitu. Ukisema umpigie atakupa vijisababu tu. Wewe tulia tu, wala usiwe na wasiwasi.
Sawa.
Haya. Wewe ni mume wangu, mimi namfahamu vizuri tu.
Baba. Mpango wetu yote imeshavurugika.
Kivipi?
Si tumekaa hapa tunasubiria, kumbe ndoa imeshafungwa. Na ndoa imefungiwa hospitali. Sasa itakuwa. Baba! Baba!
Mambo vipi?
Poa, za kazi.
Salama.
Vipi harusi? Kwani mmeifanyia wapi?
Tumefanya hapa juu tu ofisini kwa Hansi.
Ina maana mlibadilisha eneo au?
Yeah. Isingekuwa wetu singebadili chochote.
Usiniambie bwana, mimi?
Yeah, mimi najua kila kitu ila sikutaka tu kukwambia.
Umenifikiria tu vibaya. Mimi mbona sina nia mbaya yote na hiyo harusi?
Labda mimi najua kila kitu ambacho unakifanya, ila sitaki tu kuongelea hilo jambo. Kwa sababu wewe mwenyewe unajua kwa nini unafanya hivyo na kwa nini pia, yani mimi sababu za msingi za kufanya hivyo, na ndio maana unaifuatilia hili jambo kwa karibu sana.
Unajua Humphrey, mimi nilikuwa najiona ni kama mwanafamilia tu, kwa sababu tunafanya kazi sehemu moja ofisini kwenu. Kwa hiyo nikataka kujua tu, wala sio kwa nia mbaya.
Basi tayari ushajua.
Amejuaje huyo?
Jo, mbona unaonekana gentleman? Alafu kwa nini una tabia za gentleman?
Wewe kuwa na staha ya maneno. Sawa, unapoongea na mimi lazima uwe na nidhamu ya maneno. Mimi sijalelewa hivyo, nimelelewa katika maadili. Na una bahati sana, yani la sivyo ningekufanya kitu kingine.
Ungekuwa umelelewa kwenye maadili ungekuwa unafanya biashara haramu.
Zabibu. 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 Zabibu, lazima uwe na nidhamu. Mimi siko hivyo. Na hata hao wazee wangu, wazazi wangu hawajanilea hivyo. Unanielewa? Kama ni wakulaumu, ni kuilaumu akili yangu. Hivi vitimbwi vitimbwi na vibweka vibweka vyako unavyoniletea vinanishawishi nikupige Zabibu.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji.
Unipige vituo vyote vya polisi vilivyojaa. Jaribu kama hutoozea jela. Alafu kana mshamba sana.
Okay, sawa. Nashukuru. Mimi ni mshamba ndio.
Nyumbani kwako ulinifukuza na bado unaendelea kufuatilia maisha yangu. Na isitoshe, wewe na mimi kila mtu alikuja na usafiri tofauti.
Sikiliza Zabibu. Kwani wewe ulitaka kusemaje? Maana naona hapa kama tunapotezeana muda sana hivi. Unataka kusemaje? Kwa sababu mimi sina muda hata kidogo wa kuendelea kuongea hizi nonsense. Tell me, niambie ulitaka kusemaje?
Ulitaka Doni atoke na wewe?
Excuse me?
Vipi, kuna sehemu yoyote alijigonga wakati hili linatokea?
Ndiyo, alijigonga.
Kwa nini unauliza hivyo?
Kwa sababu majibu yametoka na yanaonyesha kipimo cha scanning ya mwili wake wote. Inaonekana kwamba sehemu ya ubongo imeganda damu.
Lakini labda hiyo sio ya leo.
Ulikuwa tungojea mahakamani sio?
Mama, nadhani kwanza tungemwangalia mgonjwa na tukaachana na mengine.
Sikiliza, watu kama hawa ni kukwambia ukweli. Unaogopa nini? Simueleze tu.
Mama, tuachane nayo.
Nijibu.
Sina cha kukujibu.
Na wala sifikiri kama nitakuwa nacho cha kukujibu.
Mimi nilishawahi kuingilia maisha yako?
Hivi wewe unataka kusema nini? Kwa sababu nakuona hapo unachozungumza tu ni bla bla nyingi. Unataka kusema nini? Kwa sababu huo muda wa kuendelea kubishana na wewe kuongea ujinga mimi sina.
Achana na maisha yangu na uache tamaa na kujipendekeza. Kama kuna kitu ulikuwa unataka kwa Doni usingesema, kuliko kunitilia fitna.
Okay. Sawa.
Kutoka na wewe sio kwamba una hadhi sana ya kuwa na mimi, ila tu nilikuonea huruma, na wewe at least ujisifu kwamba ulishawahi kutoka na Piskali.
Wow. Pisikali. Okay. Asante sana Pisikali. Nashukuru.
Na siku nyingine jichanganye uone nitakacho kufanya.
Laiti kama angalijua stress nilizo nazo. Yaani ni Mungu pekee amenituma kuniambia wakati huu. La sivyo ningemnyongelea mbali.
Sawa. Tufanyeje sasa?
Nimejaribu kuongea na madaktari wake kule hospitalini kwake, kwa hiyo tumeshauriana kwamba wanakuja hapa, tutakuwa na kikao ili tujue nini cha kufanya.
Vizuri.
Sawa? Mimi kwa sasa niko ofisini kwangu.
Na huu ugeni umwachie nani?
Nani?
Wewe unaenda naye?
Mimi mama. Niende naye wapi? Kwani mimi nilikuja naye? Si tunashukuru tu bwana ametuletea baba yetu. Mengine yanihusu, njia anaifahamu.
Kweli mama.
Sasa mume wangu tunafanyaje?
Mimi sijui. Mimi sijui. Sijui. Mimi sijui chochote. Wahindi wana msemo wao, mke wangu. Dunia rangi rangine. Mimi sijui. Sijui, sijui.
Hebu mpigie simu basi.
Afu katuma message. Anasema amefika tayari, yuko njiani, atafika sio muda.
Sawa.
Jambo imekuwa heri basi.
Sasa tunafanyaje?
Hans, hapa hakuna budi. Hapa tunachotokea sisi ni kumfanyia operation ya kichwa kwa ajili ya hiyo damu iliyoganda. Kisha tunampatia matibabu ya stroke ili akipona apone moja kwa moja.
Ni kweli. Kila operation tunataka kwenda kuifanya ni very complicated sana.
Sawa dokta, nisikilize. Ndio maana tuko hapa. Kumbuka tuna leo na kesho. Ndio maana tumekaa hapa tunajadiliana tujue tunafanyaje.
Samahani jamani. Kumbe mko kwenye mkutano?
Dr. Mkombe.
Naam.
Karibu mzee.
Asante sana.
Mr. Mkombe ni daktari.
Tena surgeon mzuri sana. Alikuwa akifanya operation bila kufungua vitabu kwa ajili ya kujikumbusha. Kipindi ambacho niko field sijaajiriwa.
Baba.
Naam.
Kweli kabisa wewe ni daktari.
Hansi anachongea Dr. Willy ni kweli. Mimi ni daktari.
Na tena sio hivyo tu. Huyu ndio bingwa wa operation ambayo tunataka kumfanyia mzee wako Hansi.
Yeah.
Heshima yako baba.
Asante Hansi.
Shikamoni.
Mama, shikamoo.
Marahaba, habari za huko?
Salama tu.
Karibu sana.
Baba, shikamoo.
Marahaba baba.
Kwema kabisa.
Wala utaji wewe.
Baba, tumekutaja.
Sasa hivi.
Mara huyu utakufa kuwa mzee wewe.
Zambe. Mambo mke wangu.
Poa mume wangu, pole na safari.
Asante.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji.
Kwa hiyo baba, hali ya mzee ndio kama hiyo.
Dokta, vitabu viko tayari. Tunaweza kuvipitia tukaona namna gani ya kumsaidia mzee.
Nashukuru kwa hayo madokta, lakini ningeomba niongee na Hans private kwanza.
Sawa, haina shida. Labda tuache.
Haina shida.
Za hapa.
Kama unavyotuona. Sijui za kwako wewe na Zabibu huko mlikotoka.
Zabibu?
Sio unaniuliza kitu gani? Wakati mmekuja pamoja hapo mmeingia wote. Kitu gani ambacho mimi sijakiona hapo?
Zambe, usianze.
Nisianze tena? Nisianze nini? Wakati hapa mmeondoka wote, mmerudi pamoja na tena ulizima simu. Si ndio hivyo? Ulizima kwa sababu yake?
Zambe, mimi jana usiku niliporudi nyumbani nilimuona huyo Zabibu na nilimfukuza kwangu. Kama unabisha muite hata sasa hivi muulize.
So you mean kwamba hukuwa pamoja naye?
Hivi Zambe, wewe ni lini mimi utaniamini mmeo? Ni siku gani mimi utaniamini? Kwa nini unashinda kuniamini mimi ninachokueleza? Kwa nini unashinda kuniamini? Nimekuja mimi hapa kwa ajili ya hiyo shughuli. Kwa nini mimi nije naye hapa bado naendelea kufanya hayo mauchafu? Unanichukuliaje mimi?
So unamaanisha kwamba kuwa na Zabibu, si ndio?
Zambe, nisikilize, mimi tangia siku hiyo nilivyoonana na Zabibu, nilimkuta mimi mjini kwenye kipabu fulani. Yuko na jamaa mmoja anaitwa Don, yule nilikwambia ni mfanyakazi wangu. Sawa. Na nahisi hiyo siku waligombana sana, na ndio maana hata yeye alinitafuta mimi, akaja akanieleza maneno mabaya akanisema. Ndio hivyo Zambe.
Sawa. Nakuja.
Dr. Hans, labda nikufahamishe tu kwamba mimi ni nyang'anywa vibali vyote vya kufanya kazi hii. Sasa endapo hii operation haitakuwa successful, kisheria natakiwa ninyongwe kwa sababu nitakuwa nimefanya kazi bila vibali.
Baba, hivi unadhani kabisa mimi naweza nikakuingiza katika shimo hilo?
Dr. Hans, kwa hapo kuongea ni rahisi sana, lakini endapo jambo hilo litatokea kama nilivyokuwa nimesema, ni rahisi sana kurukana baba.
Siwezi kufanya hivyo baba. Niamini.
Hansi, hawa madaktari ambao wameondoka hapa, mimi nina imani yao kubwa sana. Ni swala wao tu kupata concept ya kazi yenyewe jinsi ilivyo, na hakika wataifanyia vizuri sana hii kazi. Kwa mimi, naomba unisamehe baba, naomba unisamehe sana.
Mume wangu, hivi umesikia alichokifanya kipenzi chako?
Nimesikia.
Haya, sasa tunafanyaje?
Tuongee naye, tuzungumze naye, hata tuelewa tu.
Mimi naona tuache kwanza shughuli ipite, alafu ndo tutaongea naye baada ya shughuli.
Lakini mama, mna uhakika atakuwepo mpaka jioni kweli?
Atakuwepo tu.
Atakuwepo tu. Huu ndo muda mzuri wa kukaa naye na kuongea naye kabla waganga hawajafika. Itakuwa kila kitu kimekaa sawa.
Mama, si aitwe tu, mwite tu hapa tu nani kabisa.
Haya. Zabibu. Zabibu.
Kwa sababu wewe unajua kila kitu kilichotokea mpaka mimi nikapoteza kazi. Sina shida kumfanyia, lakini moyo unasuta. Moyo.
Baba, Nilienda nyumbani kwake akanifukuza na mimi sikurudi tena.
Ina maana una adabu wewe, una adabu sio?
Tamasha, bora umefika. Naomba nitie nesi afu mwambie aje na wheelchair. Sawa. Fanya haraka basi.
Zabibu unasema rudi hapa.
Baba, nimeshasema sirudi. Mimi sio mtu kila siku kupigwa pigwa. Sirudi, kani na huyo mwanenu.
Nasema Zabibu rudi hapa.
Maji ya shingo. Ooh, yeah. Maji ya shingo. Nikikaa natamani muda urudi nyuma, nirekebishe nisilie tena tena. Oh, oh, oh.
Dunia imenizonga, mitihani imenishinda, tawakumwamini tena simjui.
Kuzaa sikupata, kumlea nilenyeka, amekuja kunitenda, inauma.
Utume tutoka watu wanauza watu, wapenza kweli kuna wanachojali kitu, wamepoteza imani.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, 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 maji.
Nilitua moyo wangu sehemu yenye giza totoro, nikamini niko peke yangu, na kumbe yu mwenzangu alicheza tu na moyo wangu, ni uongo mtupu.
Uasherati na visasi vingi, uteja ukahaba,